Yo, Mike African hapa. Leo nipo na mzee wangu, tunataka tujue moja na mbili kuhusiana na maisha. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi, habari za shughuli?
Salama. Habari za shughuli? Fresh, salama.
Ndio.
Ehe. Hivi kwanza mzee, tunataka tujue kwanza maisha yanaendaje kwa upande wako?
Maisha alhamdulillah si mazuri na wala si mabaya, lakini nashukuru Mungu riziki inapatikana.
Mungu ana bless.
Mungu ana bless kama kawaida.
Ehe. Mzee wangu, mbona mada inanipotea mzee wangu?
Nakupotea vipi tena kijana wangu? Mada nakupotea vipi kijana wangu? Toa mada tu.
Hivi mzee wangu unajishughulisha na shughuli gani hapa mjini?
Hapa mimi shughuli zangu ni za kilimo, lakini silimi hapa mjini, nalima shamba tu.
Unalima shamba?
Nalima shamba, natayarisha shamba langu, likimaliza nakuja kupumzika siku mbili tatu.
Mkoa gani?
Mkoa wa Morogoro.
Unalima mazao gani?
Mimi mazao nalima mpunga, mahindi, ndizi na viazi kidogo.
Aha, mzee sasa nataka nikuchallenge kidogo, uko tayari?
Niko tayari.
Mtu aliozaliwa mwaka 1995, sasa hivi mwaka 2025, tukitoa miaka 15 nyuma anakuwa na miaka mingapi?
Umesema mwaka 1995 na sasa hivi miaka elfu moja, elfu ngapi?
95. Yeah. Na 25.
2025. Atakuwa na miaka 20.
20.
20.
Kweli?
Ni kweli.
20 imekujaje?
2025 tu 1995 hujapata 20.
Hivi mtu akikupatia 30,000 alafu akatoa 15,000 unakuwa umebakiwa na kiasi gani?
Bado shilingi 25,000.
25,000.
Umesema elfu ngapi? 30,000?
Alafu akatoa 15,000 inabaki 25,000.
Umesema amekupa 30,000 alafu katoa shilingi 15,000, bado 15,000.
Ndio. 15.
Ndio.
Hivi kwa nini mwezi wa kwanza mpaka wa 12, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 ni mbali, alafu kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwaka ujao mwezi wa kwanza ni karibu?
Umesema mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa ngapi?
Wa 12 ni mbali, lakini mwezi wa 12 kwenda mwaka ujao mwezi wa kwanza ni karibu. Kwa nini?
Kuna mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza ni karibu. Ni mwisho wa mwaka.
Na kwa nini mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 ni mbali?
Mwezi wa 12 miezi ni mingi. Kwa sababu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza ni mwezi mmoja, yani baada wa 12 inakuja mwezi wa kwanza. Lakini wa kwanza mpaka mwezi wa 12 kuna miezi kama 11 hapo. Kwa hiyo ndio maana inakuwa mbali.
Kweli. Hivi mzee wangu, kwa mfano swali linanipotea kidogo ndugu watazamaji.
Ndio.
Hivi wewe shuleni ulisoma, si ndio?
Mimi nimesoma.
Umesoma, umefika sekondari?
Sekondari sijafika, ila darasa 7 nilirudia mara mbili.
Ehe, tunaanzia hapo kwenye darasa la saba sasa. Darasa la saba ulikuwa unatumia daftari.
Ndio.
Daftari zako zilikuwa za aina gani?
Daftari zangu zilikuwa za kawaida tu, za mistari kama ya kawaida, ndogo ndogo, sio kama haya ambayo mnatumia nyinyi counter book sijui nini. Ni zile daftari ndogo ndogo tu za kawaida. Na kalamu tulizokuwa tunatumia zilikuwa zinaitwa biki.
Zile
Kama unazifahamu biki.
bigi. Hana.
Imeandikwa kabisa biki. Ndio kalamu tunazotumia.
Hivi daftari lako ulilokuwa unatumia lilikuwa na past paper ngapi?
24.
24.
Ndio.
Na ulikuwa unatumia madaftari mangapi?
Kwa masomo nilikuwa natumia madaftari 9 kutokana na masomo. 9.
Kwa hiyo madaftari yako jumla
Madaftari yangu kwa wastani yalikuwa 9 kutokana na masomo yenyewe.
sawa. Kwa hiyo kwa siku ulikuwa unabeba karatasi ngapi kwenye begi lako?
Aha, hiyo sasa itakuwa vigumu sana. Uniuliza kwamba nibeba karatasi ngapi? We mwenyewe hiyo piga we mwenyewe mahesabu kwamba daftari moja lina pepa 24. Sasa kwa madaftari 9 piga mwenyewe mahesabu. Huwezi kuniambia tena mimi nipige tena mahesabu mimi. Uliza swali lingine.
Au sio? Swali lingine.
Unacheka bwana mtangazaji, unacheka, umefurahi eh?
Bwana mzee wetu anatufurahisha sana.
Sio nafurahisha wewe mwenyewe, maswali yako yananifurahisha sana.
Nakufurahisha.
Na mimi nataka kukuuliza swali moja.
Sawa.
Zamani sisi tulikuwa tunavaa suruali zile za pekosi, pana pana na nini. Nyinyi lakini kwa sasa hivi kwa nini mnavaa zile suruali zenu za makalio yote yako nje afu zinabana, ukitembea utafika kama vile una mzigo fulani kiunoni, yani unashindwa hata kutembea. Hii inatokana na nini? Nataka kukuuliza bwana mtangazaji.
Hii hapo Nafikiri sio wote wanaofanya hivyo.
Sio wote wanafanya hivyo, lakini ukiangalia idadi ya sasa hivi vijana wengi, idadi ya sasa hivi, yani hata tukienda barabarani tukiangalia vijana zaidi ya vijana 10 lazima watakuwa na mavazi hayo ya kutembea, makalio yote ya nje yanaonekana na suruali zile za kubana. Na kina mama nao kuvaa zile suruali zao za kubana kabisa kabisa, kiasi ambacho hata ukikutana naye huwezi kumwangalia usoni, wewe mtu mzima kama wewe utaangalia pembeni. Hii inatokana na nini bwana mtangazaji?
Ndugu yangu, hii sasa inabidi tuwaulize watazamaji, watuambie kwa nini mnapenda kuvaa nguo kama hizo. Watoto wa kiume mnavaa nguo, mnavaa milegezo, mnaacha makalio wazi. Na wamama unakuta mama mnene amevaa nguo imembana kiasi kwamba yani hata kama we ni mzee pia unaleta tamaa, kuna hamu inakujia mwili. Yani hiyo inatokana na nini? Mimi peke yangu siwezi nikalijibu kwa sababu sijui. Ila tuachie Watanzania. Watanzania tunaomba majibu kwenye comment kuhusiana na hilo. Je, una lingine?
Lingine mimi sina, labda lingine nao vile vile katika mavazi. Nyinyi vile vile vijana mnavaa suruali, unaenda unanunua suruali yako dukani afu unaichana chana, unaichana chana kabisa, unaichana chana. Hii inatokana na nini? Kutaka yani ndio fashion au mimi nashindwa kuelewa. Nguo yako nzuri kabisa unaichana chana, inakuwa umechana chana. Inatokana na nini bwana mtangazaji?
Mzee wangu, hiyo ni fashion. Hiyo ukisema kuchana chana, hiyo ni fashion na huwaga zina muda wake. Muda wake ukiisha basi wanahamia kwenye fashion nyingine. Vijana huwezi kuwaweza.
Na kweli huwezi kuwaweza. Sasa hivi kuna fashion nyingine ya viatu, utakuta mtu kavaa huko kiatu kavaa rangi nyingine na huko kavaa rangi nyingine. Zamani sisi ukivaa hiyo unaambiwa umevaa papa na nguru. Lakini sasa hivi nyinyi ndio fashion yenyewe hiyo. Tena unavaa afu unadundika kabisa Kariakoo, huna wasiwasi. Je, kweli kweli tunakokwenda tutatoka kweli vijana nyinyi?
Hatuwezi kutoboa.
Asante sana mimi mtangazaji.
Kubali. Kwanza mzee hivi umekula kweli sasa hivi?
Kula nimeshakula. Kula nimekula.
Hivi ni kinywaji gani ambacho unapendelea kutumia jioni?
Kutumia kwa kweli jioni ni soda.
Jioni Soda.
Soda. Zamani nilikuwa nakunywa bia, lakini sasa hivi nimeacha, sinywi pombe.
Kahawa hutumii?
Na kahawa natumia. Kahawa natumia ili niongee na wazee wenzangu.
Hivi kahawa inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu?
Kahawa inasaidia mwili wa binadamu kwanza, kwa watu ambao wenye pressure, inasaidia kukupandisha pressure na damu vile vile itembee vizuri. Alafu vile kama saa nyingine unakosa kama vile vile unakuwa na mambo yako unaweza ukakosa usingizi. Lakini mimi nashangaa kusema kwamba unakosa usingizi, hayo ni maneno. Unaweza ukanywa kahawa na unalala kama kawaida.
Na ina madhara gani katika mwili?
Hiyo madhara mengine wewe utamuuliza daktari, mimi kwa kweli siwezi kujua madhara yake. Kwa sababu ukisema madhara, vitu vingi sana duniani tunavyokula vina madhara chungu mzima. Na madaktari huwa wanazungumza kitu fulani kina madhara fulani, kitu fulani kina madhara fulani, lakini tunavitumia.
Bwana, hii ni Mike African na mimi ni Maicon. Nilikuwa na mzee wangu hapa, tunabonga, tunapiga mastori mawili matatu kuhusiana na maisha. Lakini mzee ana challenge nyingi sana. Hii ni Mike African kata.